Siku chache kabla ya kufungiwa kwa huduma ya kiboko ya wachawi, Nabii Tito pamoja na familia yake walifika kwenye kanisa la kiboko ya wachawi. Nabii Tito akasema kwamba sisi ama mimi nakukubali sana, nakubali kile unachokifanya na mengineyo mengi. Sasa hivi karibuni bwana, baada ya kiboko ya wachawi kufungiwa huduma yake, Nabii Tito alikuwa live kuzungumza na watu. Mmoja akamuuliza, umesikia huduma imefungiwa ya kiboko ya wachawi? Akasema ndio, mimi ndiye ambaye nimesababisha. Na akaulizwa tena, mbona ulisema unamkubali? Akasema nilikuwa nafanya tu unafiki. Da, hii hatari sana. Hebu sikia kile ambacho amekizungumza Nabii Tito kumuhusu kiboko ya wachawi, itakushangaza kutokana na vile ambavyo alikuwa amefurahi kufika kanisani kwa hivyo kuongea yale maneno. Sasa sikia kile ambacho anakizungumza katika video hii Nabii Tito.
Yeye lazima afungiwe kwa sababu mimi ndo nilienda kufanya afungiwe. Mimi ndo nilimkiki ili afungiwe kwa sababu ni pepo. Mchungaji yote anauza maji, anauza mafuta, anauza nini, huyo ni shetani. Nilienda nikiwa na maana pale, lakini kiboko ya wachawi nilisema anamkubali. Mimi nilisema, ujue sasa wewe umeenda kwa nyumba ya mtu, alafu useme wewe nimekuja hapa sikutaki. Wewe vipi? Tena nyumba ya mtu unapiga hodi ama kukaribisha wanadaje kwa vizuri, lazima umtengenezee sifa. Wewe ufike nyumba ya mtu uanze wewe si unakufukuza. Timiza lako. Nimekanyaga miguu yangu, nimepasua. Mimi napasua tu.